Watu waliovamia dukani kwa mke wa mwanasoka kiwango cha dunia Lionel Messi aitwaye Antonela wameacha ujumbe mzito dukani hapo unaomhusu nguli huyo wa soka wa Argentina. Mtandao wa Forbes umeripoti kuwa tukio hilo lilijiri Alhamisi ya Machi 2, 2023 majira ya saa 9 usiku. Wameeleza kuwa watu wawili waliokuwa kwenye pikipiki walifyatua risasi kwenye madirisha ya duka hilo liitwalo Unico huko Rosario nchini Argentina. Forbes wanasema katika tukio hilo hakuna ambaye amejeruhiwa, lakini waliacha barua ya vitisho ikiwa imeandikwa Messi tunakusubiri. Hata hivyo, meya wa Rosario Pablo Javkin ameeleza kufadhaika na tukio hilo, huku akisema jambo hilo limeleta ongezeko la ghasia na wasiwasi jijini humo. Hadi sasa Messi na mke wake Antonela hawajazungumzia tukio hilo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.